Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba ubabe wa kisiasa Mlima Kenya kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge Ndindi Nyoro umeonekana kufikia kikomo baada ya wawili hao kushiriki jukwaa moja bila kuwepo kwa Rais William Ruto na kutoa wito kwa umoja wa kisiasa katika eneo hilo.
Katika hafla hiyo ambayo iliongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua, viongozi kutoka kila pembe walisema kwamba kuna haja ya wote kuungana ama kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto na naibu wake Gachagua. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo.
Baada ya takriban miezi miwili ya vita baridi kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuhusu udhibiti wa siasa katika eneo la Mlima Kenya, wawili hao wanaonekana kuzika uhasama wao. Kwa mara ya kwanza tangu muungano wa Kenya Kwanza kuingia mamlakani, wawili hao walishiriki jukwaa Jumamosi bila kuwepo kwa Rais William Ruto. Naibu rais kwa upande wake alisema anafahamu kuhusu mjadala wa urithi mlimani na kuutaja kuwa haujakomaa.
Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession. I have been in every succession. I was in the Moi succession. I was in the Moi succession. I was in the Kibaki succession. I was right inside the Uhuru succession. And God willing, I'll be around in the Ruto succession. So I have seen many things and I know many things.
Joto mlimani lilionekana kupungua baada ya jogoo hao wawili kukutana wakati wa harambee ya kuchangishia wakfu mbunge mteule Sabina Chege kwa ajili ya kusomesha watoto wenye uhitaji eneo la Kigumo. Gachagua alisema kuwa atashika mkono viongozi kadhaa ambao wataushikilia Mlima Kenya wakati atakapostaafu.
And I will remain true to the president and to this country. And I always say the way things, in my view, should happen. I could be wrong, others could be right, but I'll try to say my piece.
The least we can do as leaders ni kushikilia rais wetu, na wewe kama makamu wake ndio mfaulu. Rais wetu akifaulu kwa maneno ya uchumi, hawa watu ambao ni wadosi wetu wananchi wa Kenya wanafaulu. And that is why we continue saying that we offer the president and you, the deputy president, our unconditional support as you serve the people of Kenya.
Viongozi wengine kutoka Mlima Kenya na muungano wa Kenya Kwanza pia waliunga mkono wito wa umoja wa kisiasa katika eneo hilo.
You have all brought us together and you have said that we all unite as leaders in pursuit of the greater good of the people of Kenya.
Siasa iliisha, asiyekubali kushindwa sio mshindani. So we want unity of purpose. We want to support you.
Margaret Kimathi, NTV.